Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Salawatullahi wa salamuhu wa barakatuhu alayhi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Swala ambalo na masala mawili ambayo yote yanaweza kuingia katika masala moja. Nao ni masala ya nasaha kuhusiana na yale ambayo yanaendelea katika hii saha ya dawa katika nchi yetu au katika maeneo ya nchi yetu au baadhi ya maeneo ya nchi yetu hapa Tanzania. Nayo ni yale ambayo yanahusiana na masala ya masalafi pale wanapokuwa wameingia sitofahamu. Nikirudia maneno ambayo nilikuwa nimesema siku ile ile Alhamisi ile ya mwisho ya wiki iliyopita, raaita, na yale mengine ambayo nimeyasema juzi, nayarudia tena maratan ukhra kwamba kuna maneno niliyasema wakati tunasoma katika kitabu Tauhid kuhusiana na masala ya kadhib, uongo, au masala ya tulipokuwa katika hadithi ya inna shaytana aisa an ya'budahu al-musalluna fi jazirati al-arab walakin bitahrishi bainahum. Katika kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema walakin bitahrishi bainahum ay al-ifsadu bainahum, yani kwa maana anawatilia fitna, anawatilia fitna shaytan, anaharibu huku na anaharibu kule. Kisha tukasema kwamba miongoni mwa masala ya al-ifsad ni al-kadhib. Tukatolea mfano wa mwanamke ambaye alikuwa ndani ya ndoa akaamua kutoka, akaambiwa tuwafanyie islah ili upate kukaa kwa mume wako, akawa amekataa. Mara baadaye akaondoka, kisha akaanza kusema kwamba yeye amefukuzwa na nani? Na mume wake. Nikasema kwamba hii hali pia huwa inapatikana kwa baadhi ya wanaume. Niliposema hivyo, ilitafsiriwa kwa baadhi ya ikhwa kwamba mimi na ayid, naipa nguvu ile sitofahamu au yale yaliyotokea kule kugongana kwa baadhi ya ikhwa kule Mwanza, kugongana na yani masalafi wao kwa wao au kugongana na shekhe wao. Mwambie aende kwa baba shehe huko, mpelekeni kwa baba shehe. Kwa hiyo baadhi ya ikhwa walitafsiri hivyo kwamba mimi nakusudia kuayidi na kuipa nguvu janib ya ikhwa kwa kule kutofautiana na shekhe wao, swala ambalo mimi nilikuwa sikusudii hivyo, isipokuwa nilikuwa nakusudia kwamba kwa baadhi ya watu katika masala ambayo yaliwahi kutokea hapa, masala ambayo yaliwahi kutokea hapa Dar es Salaam, kwa baadhi ya ikhwa ambao walifanya matatizo kisha wakaondoka na kudai kwamba wamefukuzwa, kudai kwamba wamenyang'anywa mali na kudai kadha, wakati makosa yalikuwa ni ya kwao. Ni jambo ambalo lishatokea zaidi ya mara mbili au zaidi ya mara tatu kwa hapa Dar es Salaam, kwa baadhi ya watu ambao tunawafahamu ambao wamegongana na vijana wao, kisha vijana wakawa wamewasingizia maneno ambayo sio. Tumewafahamia hapo. Kwa mimi nilikuwa sikusudii kuaidi fitna, lianna alfitnata la tuayyad, fitna siku zote haipewi nguvu. Fitna ikitokea baina almutahabaini, wakawa hawa hawajafahamiana na hao wengine, wakawa kuna fitna kati yao, inatafuta islah, na hiyo ndiyo manhaji ya Qur'an na Sunna, kwamba inatafuta islah, kama watu wawe kitu kimoja. Hilo ni jambo ambalo la kwanza. Kwa hiyo kama mtu alifahamu kwamba mimi nilikuwa nakusudia kwamba shekhe fulani ambaye amegongana, maana shekhe sikumtaja, shekhe fulani ambaye amegongana na wenzake, kama nilikuwa nakusudia kwamba shekhe ni muongo au shekhe ni kadha, la, abadan.
Abadan, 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 sijakusudia hivyo, na lau kama nimekusudia hivyo basi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala msamaha wa atubu ilayhi, na wala sijakusudia kwamba nilikuwa nataka kuaidi fitna, kwamba fitna hiyo kubwa wa maila dhalika, au watu fulani waonekane wako katika sawabu na wengine waonekane wako katika nini, katika khata. Sijakusudia hivyo. Nasalullah azza wa jalla al-maghfira wat-tauba. Jambo la pili ni nasaha kwetu sisi, lakini pia ni nasaha kwa masalafi wa Mwanza. Hizi ni nasaha hasatan kwa masalafi wa Mwanza, kwamba sisi kwa yale ambayo yametokea Mwanza, ambayo tumeyasikia yametokea Mwanza, ni kwamba sisi masalafi tuko kitu kimoja. Kuna maneno ambayo yamesikika kana kwamba sisi, yani kwa maana mimi hapa Abdul-Rauf, yani Ustadh Abdul-Rauf, naam, Ibn Abdullah Al-Uthman, kwamba mimi sielewani na Sheikh Shafi'i Mahdi Al-Mustafa. Hayo maneno sio sawa, tunaelewana. Na dawa yetu ni dawa moja, ni dawa salafia. Hata kama Sheikh Shafi'i ametoka katika markazi Imam Muzani, anaanzisha markazi nyingine, bado tuko kitu kimoja. Kwa nawahusia watu wa Mwanza kwamba katika masala ya taayid, kupeana nguvu kama masalafi na kusaidiana kama masalafi, kwamba lazima tusaidiane. Kuwa na markazi mbili tofauti, au mtu akaona kwamba kufanya dawa katika markazi fulani kuna namna fulani atakuwa hapati, yani hataweza kusonga mbele kwa haraka akiwa katika markazi fulani mpaka awe na markazi yake. Sisi hatuna utaasisi na umarkazi, kilichopo wote tunatetea dawa tu salafia. Masala ya utaasisi hayo yako ndani ya Ansaru Sunna, yako kwa maikhwanu muslimina, yako kwa masufi. Sisi masalafi hatuna utaasisi na wala hatuna umarkaz na wala hatuna ufamilia wala kadha abada. Sisi masalafi jambo tuliokuwa nalo, tuna ad-da'watu as-salafia, sote tunapendana kwa ajili ya da'watu salafia. Tunachukiana ikiwa mtu amekhalifu katika da'watu as-salafia. Faman khalafa da'wata as-salafia nusih, anayekhalifu da'wa salafia anapewa nasaha. Fa in asara ala al-khata ulhika bi ahli al-bid'ah, ikiwa ataendelea katika makosa ya kuikhalifu manhaji salafi na da'watu salafia, ataunganishwa huko katika watu wa nini, watu wa bid'ah, ili aende atuyuru ala ashkaliha taka. Haiwezekani mtu akawa ni hizbi au khariji au kadha akawa anasonga katika barabara moja na nani, na masalafi. Kwa sisi Sheikh ameondoka kwa lengo la kuanzisha markazi ya kwake, tutasaidiana naye bilfi'li wa bilquwa bilhali wa bilmal, tutasaidiana naye kwa hali na mali, tutasaidiana naye kwa vitendo, tutasaidiana naye kwa nguvu, na vile vile nudafiu anhu, na tutamtetea kwa wale ambao watamwendea vibaya kutoka sehemu yoyote ndani ya Mwanza na nje ya Mwanza. Kwa nawahusia sana masalafi wa Mwanza katika ndugu zangu, hasa hasa pia wale ambao katika taasisi ya wako chini ya Markazi Imam Al-Muzani, wote kwa pamoja na wale masalafi wengine ambao wako Mwanza, ambao wako katika marakizi nyingine, wako chini ya marakizi nyingine, au wako chini ya mashaikh wengine, na wahusia sote tuwe kitu kimoja, masalafi wa Mwanza na masalafi wa sehemu nyingine, kwa lengo la kumfanyia taayidi shekhe wetu aweze kuweka hii markaz, ili lile ambalo anafikiria kwamba litaweza kufika liweze kufikia, kwamba wote tunataka dawa salafia ipanuke. Na hayo markaz zinapokuwa zimekuwa nyingi, markaz zikiwa nyingi na msikiti ikiwa mingi, kwa maana maslahi makubwa ya dawa salafia yanapatikana. Sehemu ambayo mtu anatembea mwendo wa kobe na mwingine atakuwa anatembea mwendo wa farasi, anakimbia. Huyu anatembea taratibu ndio uwezo wake, na huyu anatembea mwendo wa kasi. Kwa hiyo tukiunganisha mienendo hii miwili Au miendo hii miwili, huyu anatembea mwendo wa taratibu na huyu anatembea mwendo kasi, tukiunganisha katika kuifikisha dawa salafia kwa watu na kuitawanya, kwamba tutapata kitu ambacho ni kikubwa. Kwa hiyo haifai sisi ambao ni masalafi ambao dawa yetu ni moja, Al-Qur'an wa Sunna ala fahmi salafi salih, sisi ambao maulama wetu ni wamoja, mashekhe wetu hata hapa Tanzania ni wamoja, akina Sheikh Abu Abdussalam, Al-Sheikh Al-Doktor, Al-Sheikh Riyadh wa Sheikh Al-Qasim, ambao wote mashekhe wetu ni wamoja, tukawa ni wenye kutofautiana tukarushiana maneno, la abadan. Mimi nasema, narudia maratan ukhra, mara nyingine, kwamba mimi sina ugomvi na Sheikh Shafi'i na masala ya kuendeleza da'wa salafia huko Mwanza, kuianzisha markazi yake mpya Yahya ibn Ma'in, kwamba tutamuunga mkono kwa kadri ya uwezo wetu. Na nikiwa nawahusia watu wa Mwanza bilfi'li kwamba wao kwa sababu wako karibu na Sheikh wamuunge pia mkono. Kwa hiyo hakuna uadui kati yetu. Mtu kutoka markazi kwenda kuanzisha markazi nyingine, hilo halizalishi uadui, bali linapanua dawa, inapanuka kwa nini? Kwa mapana zaidi na kwa haraka zaidi. Wewe ukiwa na msikiti eneo la Ibanda, mtu akawa na markazi eneo jingine, labda Isamiro au Busweru au Nyakato au kadha, ina maana Waislamu wa eneo hilo kama walikuwa hawajasikia dawa salafia, ukiwa na kituo cha dawa salafia itakuwa ni haraka ukifikia. Ikiwa dawa salafia akapatikana mwingine akajenga markazi maeneo ya Igogo, vile vile dawa salafia itapanuka. Watu wa Igogo ambao walikuwa hawana uwezo wa kwenda Ibanda, hawana uwezo wa kwenda Busweru au Nyakato au kadha, watakuwa ile sehemu ni haraka kwenda. Kwa hiyo maeneo mbalimbali, Buhongwa wama ila dhalika, naona marakizi zikiwa nyingi katika mji, ndio dawa salafia inakuwa ni yenye kutawanyika kwa hali ambayo ni haraka. Kwa hiyo mtu kuchomoka katika markaz, alikuwa anafanya markaz, alikuwa anafanya dawa salafia katika markaz fulani, akatoka akasema mimi naenda kuanzisha markazi yangu nyingine, hilo halisababishi kuzalisha uadui, halisababishi kumtahadharisha au kusema kwamba hana watu au kadha. Kama hana watu, basi watu ndio wewe mwenyewe. Kwa dawa salafia ni moja na sisi ni wamoja. Kwa hiyo tusonge mbele, tuungane mkono, tupeane mkono, kwa sababu mahizbu ni wengi, na la siyama katika mji wa Mwanza. La siyama katika mji wa Mwanza mahizbu ni wengi, kwamba wanahitaji kusomeshwa na kurudishwa katika dawa tu as-salafia, waelekezwe. Mtu anaweza akawa ni shekhe, akawa ni alim, amesoma, lakini asijue dawa tu salafia, kwa sababu dawa salafia ni manhaji. Inawezekana yeye mashirabu yake alikunywa huko kwa mahizbu, kwa hiyo na kufikisha kwake atakuwa anafikisha kama vile mahizbu wanaofanyaje, wanavyofikisha, kwa sababu yeye amekunywa kwa mahizbu. Lakini mtu kama amesoma kwa masalafi, la shak kwamba dawa yake itakuwa ni dawa salafia kama hajapotea, lianna alilma la yasimu sahiba, kwa sababu ilmu haimkingi na makosa au haimkingi na kupotea yule mwenye elimu hiyo. Falilmu sababu lilhidayah, elimu ni sababu ya mtu kufanyaje, kuongoka. Kwa hiyo nawapa nasaha ma ikhwa masalafi wa Mwanza bilkhusus na masalafi wote wa Tanzania bilumum, kwamba tuayidi markaz Yahya ibn Ma'in ambayo anategemea au anaianzisha Sheikh wetu Shafi' ibn Mahdi Al-Mustafa hafidhahullah ta'ala. Na mimi nimesema kwamba hakuna uadui kati yangu na kati yake, hamna, la min qaribin wala min ba'id, sio kwa karibu wala kwa mbali, hamna. Naona amruna wahidun wa huwa ad-difa'u wat-ta'limu wa huwa ad-difa'u wat-ta'limu wan-nashru lid-da'wati salafiyya. Jambo letu ni moja hilo hilo, kuitetea na kuifundisha rait na kuitawanya dawa salafia, hata kama nani marakiz zitakuwa ni tofauti. Hapa Dar es Salaam kuna markazi nyingi, kuna markazi Imam al-Muzani, kuna markazi Muhammad Aman al-Jami, kuna markazi Umar bin Khattab ambao ndio markazi kubwa insha Allah Tanzania naweza kusema, kuna markazi Ibn Kathir, kuna markazi Da'wati Salamia anasimamia akhi Shaqiq Ilyasa. Kuna marakizi nyingi hapa Dar es Salaam, lakini sote amruna wahidun wa huwa ad-da'watu Ila da'wati as-salafiyya. Jambo letu ni moja, ni kulingania katika dawa salafia. Wote tukiwa na shekhi wetu mlezi Sheikh Mujahid, tunaye Sheikh Doktor na tunaye Sheikh Riyadh. Hapa Dar es Salaam marakizi ni nyingi, inawezekana hata hizi nilizozitaja zipo nyinginezo, lakini wote jambo letu ni moja, ni kulingania dawa. Na huko huko Mwanza ziwepo hata markazi hata 20. Naona hizi markazi mbili, yani kupatikana markazi mbili ndio iwe nongo? Hapana, abadan. Inapatikana hiyo markazi Imam Muzani na hiyo markazi Yahya ibn Ma'in, na itakuja markazi nyingine na nyingine na nyingine. Bado jambo la watu wa Mwanza na sisi sote litakuwa ni moja, kwamba sote tunalingania kwenye dawa salafia na tunapendana ala sabili dawa salafia, na mtu atakayekhalifu dawa salafia ndio adui yetu wote. Raitum kaif? Naam, hivyo ndivyo inavyotakiwa kwamba dawa salafia ni yetu wote. Man ahabba almanhaja fahuwa akhuna wa man abghadha almanhaja fahuwa aduwuna. Mwenye kuipenda manhaji salafi huyu ni ndugu yetu, na yule mwenye kuichukia manhaji salafi huyo ndio adui wetu. Sote jambo letu najtamiu ila alkitabi was sunna ala fahmi salafi as-salih. Wa ikhtalafat almarakiz walmuassasat waljumuiyat. Sote sisi tunashikamana dawa salafia, jambo letu linashikamana katika kitabu na sunna kwa ufahamu wa wema waliotangulia, hata kama marakiz zitakuwa tofauti, huyu akawa na markazi yake na huyu akawa na markazi yake na huyu akawa na markazi yake. Tumefahamiana hapo? Wote jambo letu ni moja katika manhaji. Naona huyu ana taasisi yake na huyu ana taasisi yake, sote tunashikamana katika manhaji. Huu taasisi na umarkazi havitakiwi kutusumbua. Haya ni mambo tu, ni majina. Haya ni majina haya. Na hii taasisi leo kama sio masi ya nidhamu ya serikali kwamba kila mmoja asajili tu awe kadha na kadha, basi wote tungekuwa tunafanya dawa kwamba huyu anatoka msikiti fulani na huyu anatoka kwenye msikiti gani na huyu anatoka kwenye msikiti gani wama ila dhalika. Lakini at-ta'assubu bil markaz au at-ta'assubu bil-sheikh au at-ta'assubu likadha haifai, la yajuzu at-ta'assubu li ahadin, haifai kutaasabu kwa ajili ya mtu fulani au kwa ajili ya markaz au kadha. Kilichopo sisi sote inabidi daindana yetu na mambo yetu yote tuelekee katika alkitab was sunna ala fuhumi salafi as-salih, katika aqida, katika suluk wa ma ila dhalik. Hili ndiyo jambo ambalo tunatakiwa tuwe nalo. Tunasaidiana kwa ajili ya manhaj, naona tunapendana kwa ajili ya manhaj. Kila kitu ni kwa ajili ya nini? Ya almanhaj as-salaf. Hadha huwa, hilo ndio jambo ambalo linatakiwa. Kwa hiyo narudia tena mara ukhra, kama alivyosema alayhi salatu wassalam, ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana. Na wahusia sana watu wa Mwanza na wanasihi sana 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 kwamba tuungane na hizi marakizi ambazo ziko Mwanza, tufanye dawa, tuwe kitu kimoja, tusitofautiane, tusiweke vijikundi kundi, tuwe kitu kimoja, tulingania kwenye dawa salafia, tumuunge shekhe wetu anaanzisha markaz Yahya ibn Ma'in, tuungane naye kwa lengo la maslahi mapana ya dawa tu as-salafia. Yule ambaye anaweza kufanya haraka, mwendo wake ni wa kasi, atembee kwa mwendo wa kasi, na yule ambaye mwendo wake ni wa taratibu, na vile vile atembee mwendo wa nini? Wa taratibu. Yule ambaye hawezi kutembea mwendo wa kasi asiache mwendo wa taratibu, kwa sababu almaisuru la yasqutu bil ma'suri, kile kinachowezekana kukifanya hakianguki kwa kile kilichoshindikana. Kilichoshindikana kiache, fanya hiki ambacho kinafanyaje, kinawezekana. Ma amartukum bihi fa'atu minhu mastata'tum, yale ambayo nimekuamrisheni kuyafanya yafanyeni mnavyoweza. Dawa tumeambiwa kwamba tufanye, lazima tufanye dawa. Kwa hiyo kila mmoja afanye dawa kutokana na uwezo wake, na ndio maulama wakachukua katika hadithi wakasema almaisuru la yaskutu bimadha akmilu bilma'sur. Aidhum kaif, yule ambaye mwendo wake ni wa taratibu, hana uwezo wa kwenda mwendo kasi, atembee mwendo huo huo wa taratibu. Bwana, mimi siwezi kutembea mwendo kasi, bora niache. Hapana, tembea hiyo taratibu. Al-ibratu an tamuta fi at-tariqi ala manhaji salaf. Ibra, utembee katika njia ambao wamepita salaf, hata kama mwendo wako ni mwendo wa kobe, tembea hivyo hivyo, tamutu ala tariq. Allah atakuuliza siku ya kiyama, Vipi ulikuwa salafi? Ya Rabbi, mimi nilikuwa salafi na nilitembea katika barabara waliopita wema waliotangulia, na nimefia kwenye hiyo barabara. Lengo sio kufika haraka. Yule ambaye ana uwezo wa kuisongesha mbele manhaji salafi kwa kasi atembee, na yule ambaye ana uwezo wa kutembea taratibu naye pia atembee nini? Taratibu, lakini isiwepo fitna baina yetu masalafi. Hapa tumeona fitna ya Morogoro ilikuwa ni kubwa, imechukua muda mrefu, hatuelewani, lakini alhamdulillah sasa hivi tunaelewana, ni kitu kimoja, na mahizbu watafute pa kwenda. Naona hapo huwa wanasema kwamba ndugu wakigombana, nenda kafanyeje? Nenda kalime, wakipatana kavune. Wao mahizbi hawakulima na wala hawajafanyaje, hawana cha kuvuna. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba dawa salafia fi anha'i alalam, katika kila pembeni, kila pembezoni mwa ulimwengu dawa salafia inasonga, na sasa hivi tunasonga, hakuna maneno kati yetu. Na vile vile watu wa Mwanza niwahusia hilo sana, kwamba msianzishe vikundi, msianzishe vijikaokao vya pembeni pembeni vya siri. Hapana, jambo lenu ndiye moja. Mtu akiita jilsa ya kufanya kwamba tusongeshe tufanye jambo hili, msianze kuhoji kwamba kwa nini fulani hakuja. Nyinyi ambao mmekuja, fanyeni jambo liende mbele. Yule ambaye hakuja, Allah hajampa taufiki, atakuta mshasonga mbele, mshaenda. Kwa watu waende hivyo hivyo, msijiulize kwa nini fulani hakuja, kwa nini fulani hakuja, na wala msimuulize kwa nini hakuja. Nyie ambao mmekusanyika, fanyeni. Tunaweka msingi, tunaanza kujenga msikiti, jengeni msikiti. Amona fulani hajachanga, nyie mwacheni huyo, atakuja kuchanga baadaye au hatochanga au atachenga sehemu nyingine. Mbona siku kunakuwa na muhadhara fulani hajafika? Hapana, usimwangalie fulani. Wewe madamu umefika na umestafidi, alhamdulillah rabbil alamin. Yule ambaye hajafika, ima na dharura au kadha wa kadha wama ila dhalika, mambo yanaendelea, ili mioyo yetu iwe pamoja, kwa sababu jambo letu ni moja, amruna wahidun wa huwa almanhaju salafi. Jambo letu ni moja na ni manhaji salafi. Wao wahusia sana kwamba tuwe katika hii da'atu salafia, lakini nasema tena mara ukhra kwamba Sheikh Shafi'i sina uadui naye, bali mimi mwenyewe niko kipaumbele kumuunga mkono juu ya kuianzisha nini markazi mpya, markazi Yahya ibn Ma'in, kwamba isonge mbele. Uwepo wa marakizi nyingi ni kheri, uwepo wa marakizi nyingi ni kheri, sio shari, ili dawa iweze kusonga mbele, mbele na mbele. Lakini ile kalima ambayo nilizungumza mwanzo, ile haikuwa ina aidi nini? Haikuwa ina aidi fitna. Fitna haipewi nguvu hata siku moja. Uislamu namna ulivyo ni jalbul masalih wa taksiruha wa daf'ul madar wa taqliluha, ndivyo Uislamu ulivyo, na hiyo ndio dawa salafia, kuyaleta maslahi na kuyatafuta masalih popote vile yalipo na kuyakithirisha yawe mengi. Na ama madhara ni kuyaondoa kabisa. Imeshindikana kuyaondoa, basi yawe machache tuyapunguze. Jalbul masalih wa takthiruha wa daf'ul madar akmilu wa taqliluha, hadha huwa, hiyo ndio da'watu salafia, na ndivyo tulivyofundishwa na maulama wetu kwamba tufanye hivyo. Wallahu ta'ala alam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala abdillahi wa rasulihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Naam.